Asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Paskalia Nyagali. Naomba tusimame tufungue darasa letu la watu wazima. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie juu palipoinuka, ninasema asante Mungu kwa saa hii. Baba, tunapoenda kuanza darasa hili la watu wazima, tunaomba Baba Roho Mtakatifu ndio awe pamoja nasi Baba, tufundishe ili tuweze kunena yale ambayo Mungu ni makusudi yako. Tunaomba uwepo wako Baba. Tunaenda kinyume na adui, hana mamlaka tunapoenda katika darasa hili, bali nguvu zako, uwezo uwe pamoja nasi katika jina Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Leo kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii ya niliyopewa ya darasa la watu wazima. Tutashirikishana somo linasema neno kufanyika mwili, uungu na utu wa Yesu. Kweli kuu ambayo tutakuwa nayo ni neno la Mungu linaumba uungu wa Kristo Yesu ndani ya wana wa Mungu. Maandiko ambayo tutatembea nayo ni waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 mpaka 4. Mstari wa kukumbuka utakuwa waraka wa kwanza wa Yohana 1:1. Na mambo makuu ambayo tutakwenda kuyaangalia ni neno la uzima ambao Yohana wa kwanza 1:1-2 na ushirika wetu Yohana wa kwanza 1:3-4. Kabla hatujaanza kuelezea, kwanza tuangalie nini maana ya Yesu kufanyika mwili na uungu wake na utu wa Yesu. Hapa tunaona kwamba Yohana anamfunua Yesu kama neno aliyefanyika mwili. Hapa tunaona Yesu ni neno ambaye amefanyika mwili. Sasa tuangalie uungu wa Yesu na utu wa Yesu. Hapa tunaona kwamba huyu neno ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu, alifanyika mwili. Alifanyikaje mwili? Yesu ambaye ni Mungu, ambaye ni neno, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu alitoka duniani, alitoka mbinguni akashuka duniani, akaingia katika mwili wa Mariamu. Alipoingia katika mwili wa Mariamu akajiumbia mwili. Alipojiumbia mwili akazaliwa kama binadamu wa kawaida, akakaa katikati ya watu. Sasa hapa tunaona kwamba huyu Yesu wakati anashuka duniani akaingia ndani ya mwili wa Mariamu, akajiumbia mwili, akazaliwa kama binadamu wa kawaida, akakaa katikati ya watu. Hapa tunaona kwamba Yesu ni Mungu, lakini yeye alikuwa mnyenyekevu. Tunaona ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Unaacha enzi, kwa sababu Yesu alikuwa na enzi yake, alikuwa na mamlaka yake, lakini akashuka duniani. Tunaona hapa ni unyenyekevu wa hali ya juu ambao alikubali kushuka, akaja duniani, akaingia katika mwili wa Mariamu, akazaliwa kama binadamu wa kawaida. Hakuangalia kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu, lakini kupitia neno lake akashuka. Lile neno lilifanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akaingia ndani ya tumbo la Mariamu, akajiumbia mwili, akazaliwa kama tunavyozaliwa sisi binadamu wa kawaida, akakaa katikati ya watu. Hapa tunaona kwamba tukiangalia tu hiki kipengele tunaona kwamba ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kushuka duniani, unawacha uungu wako, kwa sababu Yesu ni Mungu, lakini akakubali akashuka duniani, akazaliwa kama tunavyozaliwa sisi binadamu wa kawaida. Ni unyenyekevu wa hali ya juu. Hapa tunaona kwamba, je, swali kwetu, kwa mfano tuna mamlaka zetu, tuna vyeo vyetu, tunakubali kushuka? Kwa sababu Yesu yeye ni mnyenyekevu. Tunaona hapa ni unyenyekevu wa hali ya juu. Hapa tunaona, mimi nimepata fundisho kwamba hata kama tuna vyeo, hata kama tuna mamlaka, hata kama tuna pesa, ni vizuri sana kushuka, kunyenyekea mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kama Wakristo ambao tumeokoka tujifunze kwamba unyenyekevu ni hali ya juu sana, kwa sababu ndio maana neno la Mungu linasema kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa nini? Mbinguni. Kwa sababu matajiri au watu wenye mamlaka tunaona kwamba wana mambo mengi, wanakuwa na mambo mengi, ndio maana hili neno wanakuwa na mambo mengi, lakini mambo yetu yasitufanye sisi kuwa kinyume na Mungu. Ina maana tunyenyekee, hata kama tutakuwa na mamlaka, hata kama tuna vyeo, lakini tunyenyekee mbele za Mungu. Amen. Haipaswi hata kama una shughuli nyingi, vyeo, lakini haipaswi wewe kujiona wewe labda una mambo mengi sana hapa. Hapana, inabidi upange muda wako unyenyekeze mbele za Mungu. Amen. Hapa tuangalie kwamba tunaona kwamba hapa huyu Yesu, maanake unaweza ukajiuliza Yesu kwa nini alifanyika mwili? Yesu aliposhuka katikati ya binadamu, akashuka duniani, akajiumbia mwili, akazaliwa. Lengo kuu ilikuwa kufunua au tunasema kuelezea au kufundisha. Lengo kuu ilikuwa kufundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu alikaa katikati ya binadamu? Alifanyika mwili, akakaa katikati ya binadamu. Lengo kuu ilikuwa kufundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, neema. Jambo la pili, kweli. Sasa mwingine unaweza kujiuliza nini maana ya neema? Neema tunaweza kusema ni kitu ambacho unapewa wewe bure bila kusumbukia. Neema ni kitu ambacho unapewa bure bila kusumbukia. Kwa mfano hii neema ya wokovu, sisi tumepewa bure, hatujasumbukia, lakini kuna mtu ambaye alilipa gharama. Sisi tunapata neema ya wokovu kwa sala ya toba. Tunasalishwa sala ya toba, hatimaye tunapata wokovu. Lakini kuna yule ambaye Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani, aliposulubiwa alilipa gharama zote, sisi tukapata hii neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia tunaona kwamba alikuja kufunua mambo mawili, alikuja kufunua neema na kweli. Neema ndiyo hii ya wokovu ambayo sisi tumepewa bure, lakini tunakiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu kwa sala ya toba, tunakuwa tumepata hii neema ya wokovu. Vile vile tunaona kwamba Yesu alikuja kufunua kweli. Tunaposema kweli, kweli inapatikana kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu. Ina maana neno la Mungu ndio kweli. Tukifuata neno la Mungu ndio tunapata kweli. Kwa sababu tunapookoka tunapata hii neema ya wokovu, lakini tunapopata neema ya wokovu inabidi tuijue kweli, ambayo hii kweli inapatikana kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa tunaona kwamba sisi Wakristo ambao tumeokoka inabidi tuijue kweli, na kweli mwongozo wetu kwenye kweli yetu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dira yetu, au tunaweza tukasema mwongozo, au tunaweza tukasema kwa tafsiri ya kawaida ni katiba yetu. Na maana sisi tunapata kweli kupitia neno la Mungu ambalo ni neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo ambao sisi tumeokoka inabidi tufuate neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu, mafundisho ambayo yanaenda nje ya neno la Mungu, hayo ni mafundisho ya uongo. Kwa sababu ukiona mafundisho ambayo yanaenda nje ya neno la Mungu, hayo tunasema ni mafundisho ya uongo. Ndio maana sisi EAGT tunafuata neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu, ukiona mafundisho ambayo yanaenda nje ya neno la Mungu, hayo ni mafundisho ya uongo. Lakini tunapaswa tufuate neno la Mungu. Sasa tunaona kwamba hapa kitabu kinasema kwamba mwalimu anatufundisha kwamba huyu Yohana aliwaandikia, lengo la kuandika huu waraka alikuwa anawaandikia wale Wakristo ambao waliozaliwa upya. Aliwaandikia kwa lengo gani? Ili wasimame imara. Sasa tutasimamaje imara? Lengo la kuandika hii nyaraka ili sisi tusimame imara. Sasa tutasimamaje imara? Kwa kujua kweli ya Mungu, kwa kufuata neno la Mungu. Hapa tunaona kwamba mwalimu anasema kwamba Yohana aliandika Nyaraka hizi akiwa Efeso, na aliandikiwa Wakristo waliozaliwa upya kwa lengo la kuwafanya wawe imara kutokana na mafundisho ya uongo yaliyokuwa yakiendelea na yanayoendelea hata sasa. Mafundisho hayo ni kama Yesu Kristo sio Mungu, Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko Yohana Kristo, kuliko Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo siye Masihi. Anasema tena Yesu Kristo hakuja katika mwili. Hivyo Yohana kwa kuandika waraka huu aliwataka Wakristo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mwenye Biblia tusomee hapa haraka haraka hii Yohana, waraka wa kwanza Yohana 2:2 ambayo inasema mafundisho ya uongo. Yohana wa kwanza 2:22. Yohana wa kwanza 2:22.
Mstari wa pili.
Yohana wa kwanza 2:22.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Waraka wa ngapi?
Yohana wa kwanza 2:22 tu. 22.
Ni nani aliye muongo ila nasema ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Yeye amkanaye Baba na Mwana. Hapa sasa tunaona kwamba Yohana aliwaandikia hawa Wakristo ambao waliozaliwa upya ili waweze kusimama imara. Utasimamaje imara? Inabidi uijue neno la Mungu, kwa sababu sasa hivi kuna mafundisho mengi ya uongo ambayo yanaendelea, na uimara ambao anauongelea hapa, tufuate ili neno la Mungu kweli. Na ndio maana Yohana wakati anashuka akakaa katikati, alikuwa anataka afundishe mambo mawili, neema na kweli. Neema ndio uokovu ambao tulionao, ambao tumepewa bure. Kweli ni kufuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kwamba sasa hivi kuna mafundisho mengi ambayo yanaendelea, na ili sisi tuweze kusimama imara, wakati mwingine inabidi tusome sana neno la Mungu, tulijue sana neno la Mungu, ili hata kama tutakutana na mafundisho tutaweza kupambanua, tutaweza kufunua kwamba hili ni neno la uongo, hili ni neno la ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatoa mfano mmoja. Nakumbuka huko ambako nilikotoka kuna mwalimu mwenzangu ambaye tulikuwa tunaabudu naye. Yeye alikuwa anapenda sana akisikia kwamba nabii fulani amefika, anaenda. Nabii fulani anafika, anaenda. Siku moja mimi nikamuuliza, nikamwambia, unajua unavyoendaenda kwa hawa nabii, kwanza kabisa hawa watu hawaendani katika misingi yetu ya EAGT. Alafu wale wana roho fulani ambayo yani unaweza ukajikuta unaingia katika kundi lao. Akasema hapana, unajua ninapoenda kule naenda kuchukua mafundisho mbalimbali ili niweze kuimarika. Nikamuuliza swali nikamwambia, ina maana hapa kwa baba haushibi? Akasema hapana, nashiba, lakini unajua ukienda ukapata ukaenda hapa ukachukua mafundisho ya hapa ukachukua ya hapa, unakuwa unajengeka. Nikamwambia hapana, bora ungeenda kwenye makanisa ambayo yanaeleweka, lakini hayo unaona kabisa misingi hakuna, yani anaenda kwenye misingi ambayo sio katika kanisa letu la EAGT. Lakini hatimaye mpaka sasa hivi anasali kwa nabii, alitoka anasali kwa nabii, kwa sababu wale watu wana roho fulani, wana roho ambayo yani ukizoea kusikiliza. Na ndio maana tunapaswa kwamba sisi Wakristo ambao tumeokoka tuwe na macho ya rohoni. Wakati mwingine turizike tu na hiki ambacho tunakula kwenye kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe makini hata kama mahubiri haya mahubiri. Ndio maana Yohana alikuja kufundisha neema na kweli, kwa sababu wengine kama hauna nguvu ya Mungu unaweza ukajikuta unaenda huku unaenda huku. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hapa Yohana alituandikia sisi ambao tuliozaliwa upya, ambao sisi tumeokoka, ili tuijue kweli. Tukishaijua kweli tutasimama imara katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haipaswi kwamba unaenda huku unaenda huku, uwe na macho ya rohoni. Lakini wakati mwingine nasema nashukuru nimeokoka katika kanisa la kweli. Je, ningeangukia kwenye manabii ningeelewa? Kwa sababu inabidi tuwaombee sana. Kuna mwingine haelewi. Hapa anasema kwamba mwalimu anasema kwamba wajue kweli wao ni Wakristo, hivyo wanapaswa kuzifuata amri za Mungu. Kweli yetu ni neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu kuna mambo yote ambayo yameelezwa. Yote. Ukitaka kubarikiwa ufanye nini? Ukitaka kuwa na nguvu za Mungu ufanye nini? Yote yameelezwa. Sasa hapa Mungu anasema sisi ambayo wajue kuwa kweli wao ni Wakristo, hivyo wanapaswa kuzifuata amri za Mungu. Kwa hiyo hapa ametoa mfano, sisi ambao tumeokoka inabidi tuzifuate amri za Mungu. Kwa mfano hapa anasema kupendana. Ukisoma ile Yohana wa kwanza 2:9, naomba tusomee waraka wa kwanza wa Yohana 2:9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:9. Yeye asemaye kwamba yu nuruni naye amchukia nduguye yumo gizani hata sasa. Mstari wa 10.
Sawa. Wa 9 tu. Hapa anaongelea swala la kupendana. Sisi watu ambao tumeokoka, ambao Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu tumeshaijua kweli. Kwanza neema ya wokovu ambao Yohana Yesu alikuja ili atufundishe hii neema ya wokovu, na tumeshaijua kweli, inatupasa tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuambia ukimchukia mwenzako wewe ni muuaji. Kwa hiyo tunapaswa tupendane, na amri zipo nyingi, lakini hapa amesisitiza kupendana, na vile vile anasema amri ya kuvumiliana katika imani, kuvumiliana katika imani, tuvumiliane. Na ukisoma ule mstari wa Yohana 2:10 unasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Kwa hiyo inabidi tuvumilie katika imani, kuvumiliana na kuvumilia katika imani. Hii imani ambayo tumepewa wokovu ina majaribu au ina changamoto nyingi. Sasa hapa Yohana anatuambia kwamba tufuate amri za Mungu, ambao kuvumilia katika imani, hata kama tunapitia katika changamoto mbalimbali, lakini inabidi tuvumilie katika imani. Ndio maana ile Yohana 2:10 anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Ili taji ambayo tumepewa ndiyo wokovu. Sasa inabidi tuvumilie ili taji letu la wokovu lisiweze kutuponyoka. Inabidi tuvumilie hata kama tunapitia katika changamoto mbalimbali, hata kama tunapitia katika majaribu mbalimbali, inabidi tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile anasema kuto kuendelea katika kutenda dhambi, ili tuweze kusimama imara, tusitende dhambi, tusiendelee kutenda dhambi. Hapa anasema hii amri kwamba kutoendelea kutenda dhambi. Na katika ile Yohana, ukisoma ile Yohana 8:51 anasema mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Yohana hapa anasema kutoendelea katika kutenda dhambi, na ile Yohana 8:51 inasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kwa hiyo kumbe tukilishika neno la Mungu hatutaona mauti milele, bali tutakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tena amri nyingine ambayo ametukumbusha anasema kuto kuipenda dunia, kuto kuipenda dunia. Sisi watu ambao tumeokoka tunaenda kwa kiasi, tunaenda kwa kiasi. Kuna mazingira mengine ambayo unaweza ukakumbana nayo, lakini wewe mtu ambaye uliokoka inabidi uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi nakumbuka wakati mwingine tunaweza tukashiriki kwenye mambo mbalimbali huko ya dunia, lakini inabidi tuwe na kiasi. Nakumbuka mimi ingawa sasa hivi sichezi sana, mimi ni mchezaji vile vile ni kocha. Nakumbuka 2018 kwenye timu yetu ya jiji Tulienda Mtwara. Kwa hiyo kwenye michezo kuna mambo mengi. Tulipoenda Mtwara na timu tulikuwa daraja la pili, kwa hiyo tulikuwa tunawania kwenda daraja la kwanza. Kwa hiyo tulipofika kule, na ndio maana tunaambiwa kwamba ukiokoka lazima mazingira uliyokuwepo wakutambue kwamba wewe umeokoka. Sio lazima kusema mimi nimeokoka, hapana. Jinsi utakavyoishi, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe mazingira yote. Kwa mfano mimi ninayokutana, inabidi wakufahamu wewe imani yako ni ipi. Usipofahamika wanaweza wakakuchanganya na mambo yao. Nakumbuka tulipokuwa Mtwara tukacheza ligi makundi mpaka robo fainali, tukafikia fainali, tukaingia sisi Dodoma Jiji na TAMISEMI. Sasa huyo kulikuwepo na kumbe kuna kaka mmoja ambaye alikuwa amekuja, kumbe yule alikuwa kwenye kamati ya ufundi. Mimi nikasema huyu ni timu, lakini mbona huyu kaka kaja? Kumbe amekuja kwenye kamati ya ufundi. Kwenye michezo kamati ya ufundi ina mambo mengi sana. Kwa wale ambao wanacheza wanafahamu kamati ya ufundi ina mambo mengi. Kumbe wamejadiliana huko usiku, mimi sina habari, wamejadiliana. Sasa kulikuwa na dada mmoja anaitwa Jove ambaye naye alikuwa ameokoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kulala hata chumba kimoja. Kwa hiyo sasa wamejadiliana na huyo kaka, wakawa wanasema wale TAMISEMI unajua wanapenda sana kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo na sisi inabidi tutumie mbinu ili tuziue zile nguvu zao. Sasa wakawa wanajiuliza wakasema, sasa huyu Nyagali na Jove wameokoka, tutawaingiaje? Wakawa wanasema huyu Jove aingii first ile 7 ile aingii ile nafasi ya kwanza, lakini mimi nilikuwa naingia. Lakini sasa wakawa wanashindwa watatuingiaje? Na ndio maana ukiokoka inabidi wakutambue, ikiwa kazini kwako au mazingira unaoishi, wakutambue wewe ni nani. Kwa hiyo wameongea huko, mimi sisi hatuna habari. Sasa akaja kiongozi wetu ambaye team manager akaanza kwa mbali, mimi sina habari, akasema unajua bwana, hawa TAMISEMI hawa, yaani wakati mwingine tusipofanya mambo fulani itakuwa. Mimi nikamwambia mambo gani? Akasema unajua inabidi wakati chumvi, inabidi chumvi, yani chumvi inakata kila kitu. Kwa hiyo kabla hatujaingia pale zile chumvi inabidi tunapaka paka kwenye jezi. Mimi nikamwambia kwa kweli mimi imani yangu haiko kwenye chumvi. Mimi nikamwambia mimi namwamini Yesu. Wakasema basi. Sasa walipopeleka pale kwa kocha wakasema kwamba Nyagali anasema na Jove anasema wao hawawezi kutumia chumvi. Wakawa sasa wakaanza kuongea maneno kwamba sasa itakuwaje? Timu ni moja, wao sasa wanataka kutusaliti kwa sababu ya Kaisari mwachie Kaisari. Mimi nikamwambia kwa kweli kama mnaona mimi ni kikwazo sio mbaya, mimi naweza tu nikarudi, lakini mimi kwa kweli chumvi hapana. Kwa hiyo pale wakasema basi kila mmoja mwenye chumvi achukue, ambaye hana chumvi asichukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kujitambulisha, yani kujitambulisha. Na sio lazima useme kwamba mimi nimeokoka, watakufahamu tu. Wokovu sio wa kuongea, watakufahamu kwamba wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima useme jamani mimi nimeokoka, hapana. Hata unapoishi pale shuleni, jinsi utakapokuwa unaenda, kuna ratiba tu watanoti kwamba huyu mtu wa aina gani. Nakumbuka pale shuleni, sio kusema najisifu, sijamwambia mtu kwamba Ijumaa uoga tunafunga, lakini kuna siku tulikuwa na kasherehe kadogo cha kumwaga mwalimu wenzetu. Mwalimu mkuu akaniuliza, Nyagali leo umefunga? Mimi sijui anajuaje kwamba mimi siku ya Ijumaa nafunga. Nyagali leo umefunga? Kwa hiyo kumbe watu wanatufuatilia sisi nyendo zetu, hata kama hutaongea, lakini watu wanajua kwamba siku fulani, hata wale ambao nimekaa nao tukianza kuagiza vitafuno, ikifika siku ya Ijumaa lazima waniulize, Nyagali leo unaagiza au ndio umefunga? Hutangazi, lakini watu wanafuatilia nyendo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu ni matendo, sio maneno. Sio useme kwamba usimame useme mimi nimeokoka, hapana. Watakufahamu tu kwa mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuje sasa, ule ulikuwa ni utangulizi. Tuje sasa mambo. Kwanza kweli yetu anasema neno la Mungu linaumba uungu wa Kristo Yesu ndani ya wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba nilivyofundisha kwamba Yesu ni neno ambaye ni Mungu, alishuka akaingia ndani ya tumbo la Mariamu, akazaliwa kama binadamu wa kawaida, akakaa katikati ya watu Ili afunue mambo mawili ambayo nilisema neema na kweli. Sasa tuangalie maandiko yetu ya somo ambayo ni Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 mpaka 4. Alafu tutaangalia mstari wa kukumbuka waraka wa Yohana 1:1. Sasa tuje kwenye mambo makuu, neno la uzima. Msomaji wetu atusomee waraka wa kwanza wa Yohana 1:1-4.
Wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huu ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Amina. Amina. Hapa sasa tunaangalia neno la uzima ambao tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 mpaka 2. Hapa tunaona kwamba anaposema neno la uzima, neno la uzima ndiyo hilo neno la Mungu ambao ndio lina ukweli ndani yake. Lakini hapa uzima ambao anauongelea ni ule ambao ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu Kristo akiingia ndani yako, ndipo tunapata uzima wa milele. Yesu Kristo tunapokiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, akiingia ndani ya mwili, akiingia ndani yetu, ndipo tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile Yesu Kristo akiwa ndani yetu ndio tunapata ile Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ni Roho, tunapata Roho wa uzima ambayo ana majina mengi, ana majina Roho wa uzima, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa uzima ambao anaoongelea ni ule ya Yesu Kristo kuingia ndani yetu. Yesu Kristo akiwa ndani yetu ndipo tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akiwa ndani yetu ndipo hapo sasa tunakuwa na Roho wa Mungu, au tunasema Roho wa uzima, au tunasema Roho Takatifu. Hapa msomaji, aliye Roho wa Kristo, aliye Roho wa Mungu, aliye Roho wa neema, aliye Roho wa kweli, aliye Roho msaidizi. Yaani hapa anafafanua kwamba Roho Mtakatifu ana majina mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba uzima ukiwa na Yesu Kristo ndani yako ndipo tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vile vile uzima unapatikana kwa Yesu Kristo tu. Yesu Kristo anapoingia ndani yetu ndipo tunapata uzima wa milele. Hakuna mwingine ambaye anatoa uzima wa milele bali ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la uzima ndio neno la Mungu ambayo ndani yake tukipata Yesu Kristo ndipo tunapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tunaangalia ushirika wetu. Ushirika wetu ni upi? Ushirika unakuwaje? Tukisoma Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mpaka 4. Msomaji wetu atusomee waraka wa kwanza wa Yohana 3 mpaka 4.
Kama hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Yesu asifiwe. Hapa anasema kwamba hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba kwanza neno ushirika, ushirika ni kama umoja au mshikamano. Na ndio maana utakuta wanasema wale wameshirikiana au washirika, watu wanashirikiana hata kwenye mambo ya biashara. Ina maana kati ya mtu na mtu wanashirikiana, wanakuwa shirika. Lakini ushirika wa hapa ambao tunaongelea, ambao Ni umoja, unaweza kusema ni umoja au mshikamano au urafiki wa kweli. Hapa tunaona kwamba ushirika ambao anaongelea hapa wa kwetu sisi, kati ya sisi kanisa pamoja na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ushirika anaoongelea hapa ni ule wa upendo wa pekee wa Mungu kumtoa mwanaye akafa msalabani kwa ajili yetu, ni upendo wa hali ya juu. Lakini ushirika huu ambao anaongelea hapa, ushirika kanisa haliwezi kuwa na ushirika bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo anayeweza kuleta ushirika kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu ndiyo kiungo. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kanisa. Roho Mtakatifu ndiyo dira ya kanisa. Roho Mtakatifu ndiyo mwongozi wa kanisa. Kanisa likikosa Roho Mtakatifu hakuna ushirika, kwa sababu anayeweza kuleta ushirika kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, na kanisa lake ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni kiungo, ni kiungo. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kanisa linapaswa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa likikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, hilo litakuwa sio kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo kiungo, Roho Mtakatifu ndiyo mwongozo, Roho Mtakatifu ndiyo dira yetu ambaye anatuunganisha kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na kanisa. Tukiwa wanne hapo tunaungana, ndio kanisa linakuwa na nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ushirika wetu ni ule wakati ya Roho Mtakatifu ambao huleta ushirika, anaunganisha. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu nayo tunaipata kwa tukishaijua kweli, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kanisa. Tukishasimama imara kwa neema hii ya wokovu, tukaijua kweli, Roho Mtakatifu lazima ashuke ndani ya kanisa, na akishuka ndani ya kanisa ndipo anaunganisha watu watatu. Anaunganisha Mungu Baba, anaungana Mwana pamoja na kanisa. Hapo sasa muunganiko huo ndio unaoleta nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona anasema kwamba mwalimu anasema kwamba hatuwezi kuwa na ushirika ndani ya Baba na Mwana bila Roho Mtakatifu. Tujue anayeleta ushirika ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu, na ndiyo maana kuna tunda la Roho ili kuleta ushirika kwa watakatifu wa Mungu, mfano upendo, amani. Matokeo haya tunda la Roho Mtakatifu yanalenga kuleta umoja katika mwili wa Kristo, yaani kanisa takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu akiwa katika kanisa, ndio sasa yale matunda ya Roho yanazaliwa sasa ndani ya kanisa. Kanisa likikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho hamna. Na ndio maana anasema kwamba yale matunda yanaibuka endapo kanisa litakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa mfano upendo, furaha, amani. Msomaji wangu anisomee pale Wagalatia 5:22 mpaka 23. Wagalatia 5:22 mpaka 23.
Galatia. Haleluya.
Amen.
22 wa Galatia anasema,
Mpaka 23. 5:22 mpaka 23.
lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amina. Kwa hiyo kanisa likishakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kishakuwepo na uwepo wa Roho Mtakatifu, yale matunda sasa ndio yanaanza kuibuka ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hapa yametajwa kwamba kuna furaha, upendo, sababu kanisa lisipokuwa na upendo hilo sio kanisa. Furaha, Ukishakuwa na upendo utakuwa na furaha, sababu upendo imebeba mambo mengi. Ukishakuwa na upendo utakuwa na furaha, utakuwa na amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa mwalimu anatusisitizia kwamba tuwe na ushirika, ushirika ndani ya kanisa, ushirika wa kuungana. Na tunaona kwamba kanisa likishakuwa na ushirika, ndani yake ndio kunaibuka matunda ya Roho. Utakuwa na upendo, sababu kanisa likikosa nguvu ya Mungu, upendo utatoweka, furaha itatoweka, amani itatoweka, uvumilivu utatoweka, utu wema utatoweka, fadhili na uaminifu. Na kanisa likikosa tunda hili la Roho, bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, haya matunda hawezi kuyaona. Na ndio maana kanisa likikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, utakuta uaminifu haupo. Na ndio maana sasa hivi wachungaji wanapata shida sana kutuhubiria mambo ya uaminifu, hata kwenye fungu la 10 sasa hivi imekuwa ni shida, hata kwenye mambo mbalimbali. Uaminifu ni kitu kipana sana, lakini tunatolea tu mfano. Kanisa likikosa nguvu ya Mungu, hata ile hofu ya Mungu kwamba mimi sijamtolea, unapata kipato lakini unaangalia mambo yako kuliko Mungu kwanza. Lakini kanisa likiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, uaminifu utakuwepo kwenye mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa mwalimu anatufundisha ushirika wetu. Ushirika wetu ni ule upendo wa hali ya juu. Mungu alimtuma mwanaye akaja duniani ili aweze akasulubiwa. Kwanza upendo ambao anaongelea ni ule wa Yesu kufa msalabani kwa ajili ya kulipa gharama zetu. Na baada ya hapo ndio tunaona kwamba baada ya Yesu kushuka ndio tunapata ile neema na kweli. Mwalimu anasema kwamba ushirika ni nguvu ya pamoja na Roho Mtakatifu ndani ya kanisa katika kuitangaza Injili ulimwenguni pote. Pia ni nguvu ya kanisa katika kushinda ulimwengu pamoja na nguvu za giza zilizo chini ya Ibilisi Shetani. Kanisa la Kristo likikosa ushirika linakosa nguvu ya kuhubiri Injili na ushuhuda wa kweli. Na Yesu asifiwe. Anasema kanisa likikosa nguvu ya Mungu linakosa ushuhuda, linakosa kuhubiri Injili ya kweli, kwa sababu kanisa linakuwa linakosa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.